Mheshimiwa Mwenyekiti, mimi nitachangia maeneo matatu. Eneo la kwanza ni reli, ukurasa wa 74. Mheshimiwa Mwenyekiti, niipongeze serikali. Wakati Dr. Samia Suluhu Hassan anaingia madarakani, kulikuwa na vipande viwili vya reli ya SGR vinajengwa, Dar es Salaam Morogoro na Morogoro Makutopora. Lakini hivi bajeti hii inavyowasilishwa, tayari vipande vyote vitano vya kuanzia Dar es Salaam mpaka Mwanza kilomita 1219 vina makandarasi. Kilomita 506 Tabora Kigoma ina kandarasi, yuko site. Lakini Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba niseme jambo moja. Tanzania ndiyo nchi inayojenga reli ya SGR kwa gharama nafuu zaidi kuliko nchi zote Afrika. Wakati Tanzania iko kwenye shilingi dola milioni 4.3 kwa kilomita, anayefuatia ana dola milioni 5.9 kwa kilomita. Ni kazi kubwa. Na mikataba hii, Mheshimiwa Mwenyekiti, haina eneo la ongezeko la bei. Whether kuna inflation, hakuna variation, bei iliyosainiwa kwenye mkataba ndio bei atalipwa mkandarasi mpaka mwisho. Mheshimiwa Mwenyekiti, hili linatufundisha nini? Linatufundisha kwamba swala kubwa kwenye miradi mikubwa ya ujenzi ni uadilifu na sio njia ya kumpata mkandarasi. Hizi nchi ambazo zinajenga kwa milioni 6, milioni 7 zilifanya competitive bidding. Lakini serikali ya awamu ya sita kwa njia yao ya single source bado ndio nchi ya Afrika inayojenga reli kwa gharama ya chini zaidi.